Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Mtazamaji wangu na walimu mbalimbali kokote kote duniani, basi niwaambieni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nadua Online TV inakwenda kukusaidia wewe kokote pale ulipo. Lakini niwakaribisheni wale wageni ambao bado hawajajiunga katika grupu langu la WhatsApp, lakini hata wale ambao bado hawajapata vitabu niwaambieni ofa 20,000 ikiisha tutarudi tena kule kwenye 30,000. Kwa hiyo jitahidi kwa wewe mwenye nia ya dhati kujifundisha na kusoma, uchangamkie hiyo ofa. Lakini leo nataka niwafundisheni njia ya yule ambaye anaona kabisa mambo yake yanakuwa ni magumu kweli kweli, kila kilifanya mambo aliende, kila ukifanya hivi jambo aliende, au unataka una mitihani tu unakuta imefanya hivi limeharibika kule, fanya hivi umeisha madeni, fanya hivi umeongea huku. Kuna wakati unawezekana umechukuliwa kivuli au nyota zako au watu wamekufunga au watu wana nini. Yote hayo mwachie Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Nadua Online TV tunafundisha zile njia zilizonyooka. Endapo kama umeona hapa kuna mtihani, basi nini ufanye? Sawa sawa, jitahidi swala yako ya asubuhi, utapomaliza kuswali swala asubuhi, sawa sawa, baada ya zile izkari mbalimbali, tasbihi zako, kama utasoma Qur'ani, ukafanya suna zako unazozijua wewe mwenyewe, yani na mengi na mengi na mengi na mengi. Kwa hiyo sasa nini sasa utakuja kufanya? Cha msingi chukua sehemu yako tulivu safi, anza kusoma tu hii dua. Dua yenyewe ni nyepesi kabisa, sawa sawa, Unasoma, nisikilize ninaposoma mimi, alafu na wewe ndio uje usome hivyo hivyo. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizur rahim. Litunzira qauman ma unzira abahum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-adhqani. Mbona nilivyosoma aghlala fahiya ila al-adhqani? Hapa kwenye adhqani unasimama kwanza, unarudi tena bismillahir rahmanir rahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratil mustaqim. Tanzilal azizur rahim. Litundhira qauman ma undhira abahum fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim fahum. Umeona, ya kwanza a'naqihim, ya pili unaishia fahum. Ile neno la yu'minun usilisome. Ina maana gani? Aya ya kwanza utaishia a'naqihim, sawa sawa, a'naqihim, utarudi tena bismillahir rahmanir rahim. Ya pili utaishia fahum. Baada ya kumaliza hapo fahum, ndio mara ya pili unasoma hivyo tu. Mara ya pili utaanza sasa kusoma kumtaja Mwenyezi Mungu, ya Fatahu ya Fatahu ya Fatahu ya Fatahu Fatahu ya Fatahu. Basi na idadi, unaanza idadi ndogo kabisa iwe 100, idadi ya kati na kati iwe 1000 na zaidi na zaidi na zaidi huko unaweza kaendelea. Wewe unakaa unasoma tu ya Fatahu ya Fatahu ya Fatahu ya Fatahu ya Fatahu, Allahu subhanahu. Yani utasema pale, Mwenyezi Mungu mimi naomba nipate pesa. Mwenyezi Mungu mimi naomba nipate cheo kazi. Mwenyezi Mungu nimefukuzwa kazi, naomba kunirudisha. Mwenyezi Mungu mimi nachukiwa. Mwenyezi Mungu nataka nifanye jambo hili na hili, nataka niende. Mimi nataka nitoke nchi moja kwenda nchi nyingine. Nifungulie njia. Nako kwenda basi watu wakanisikiliza wanipende. Huwezi amini mambo yako utaona yameenda pasina shaka yeyote. Lakini nikusihi kabisa, kama wewe bado hujafuatilia Nadua Online TV, basi jua Nadua Online TV ni sehemu darasa tosha na darasa pendwa kwa mwanafunzi yeyote ambaye anatamani kujua na kujifundisha mambo mazuri yasiyokuwa na mirongorongo. Kwa hiyo nikwambie hii njia ni nzuri na njia ni njema. Ukiwa unaona mambo yako tu hayaendi, nenda jitahidi tu, soma tu hiyo Yasini mara mbili, kipande hicho tu kidogo. Sawa, utaona maajabu yake na faida zake zilizokuwa nyingi zisizokuwa na kifani. Nikusihi kama wewe huja subscribe Nadua Online TV, huja like, huja share au comment, una swali, una maoni, una ushauri, napokea. Ndio sawa, au unahitaji kujifundisha mengi zaidi, chukua na vitabu. Kama hii Yasini inacho kitabu kabisa miujiza mizito katika sura Yasini. Lakini waambie ndugu zangu na kupeni siri, msikose kitabu kinachoitwa Safina Nzito, Jiko la Uganga, Gobole la Mganga, sijui Ngome ya Tiba. Ni vitabu ambavyo vina mambo mengi. Kiachana na hivyo vitabu si Baratia, Tarasimu, Jeshi la Jabari, ambao mpaka mtu ujue Korani au mitishamba. Inawezekana upo nchi ambazo mitishamba ikawa migumu, lakini kujifundisha ni jambo jema sana sana. Naam, karibuni sana kwa masomo atakayokuja, lakini kwa yale yaliyopita inshallah tuzidi kuyafuatilia. Una swali, una ushauri, kama nilivyokuambia namba za simu hizo, na unaweza ukanitafuta popote pale ulipo duniani.
Vitabu hivi Dar es Salaam Mbagala za KM, lakini hata ukiwa nchi yoyote unaweza kuvipata kwa njia ya PDF. Tukutakieni masomo mema na maandalizi mema masomo yajayo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hafa minkum.